Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize na BRIANA wamekifanya. Wanaonekana bwana wawili hawa wako katika mapenzi moto moto, wanapendana vilivyo, na leo bwana katika itikadi zao za mapenzi wamekuwa wakitaniana sana, na leo bwana kuna kitu ambacho wamekifanya kupitia kurasa zao za Instagram. Tumeona Harmonize bwana ameposti picha mpya kabisa akiwa yuko na BRIANA, picha ambazo zimezua gumzo huko mitandaoni, na pia vile vile bwana kuna picha fulani hivi ya BRIANA akiwa ametuama. Nikisema ametuama nadhani vijana wanaelewa, yani amekaa alafu mshepu kama umemwagika hivi. So ni moja kati ya picha ambazo za BRIANA zimesambaa sana huko mitandaoni. So ni kwamba couple ya Harmonize na BRIANA inazidi ku make headline, na this time around wawili hawa bwana wameposti picha, na katika picha hiyo aliyoposti Harmonize akiwa yuko na BRIANA ameweka caption ambayo nataka nikusomee kwanza hapa, caption ambayo ameandika BRIANA, ameandika Harmonize, na pia vile vile nitakusomea pia kitu ambacho BRIANA amekuja kucomment, na pia vile vile nitakusomea kitu ambacho Harmonize naye pia amekuja kureplay. So katika picha hii ya Harmonize, hii ndio the latest photo kutoka kwake Harmonize Konde Boy, lakini hapa chini bwana ni kwamba kuna maoni ya hawa watu wawili. Kwanza kabisa ni kwamba Harmonize ameposti, ameandika kwamba "We outside BRIANA who is on sick now." Ameuliza hivyo kwamba we outside, yani afu akamtagi pale mpenzi wake BRIANA, and then akauliza who is on sick. Seek ni ile application ambayo tunaifahamu ni kwa ajili ya kustream kazi au kustream content tofauti tofauti za wasanii huko mitandaoni. Ni application hiyo ambayo inasemekana kwamba Harmonize mwenyewe alishafunguka na kudai kwamba yeye sio kama balozi, bali katika hiyo application ya Harmonize yeye ni partner bwana. So hapa bwana BRIANA amekuja ameandika kwamba my favorite person, and then Harmonize naye pia akaja akamtag tena BRIANA afu akaweka emoji pale za makopakopa na tembo. Lakini sasa kitu ambacho BRIANA naye pia kule kwake alichoposti, na pia tumeona pia Harmonize akaja akacomment na BRIANA naye pia akaja akacomment. Sasa katika posti ya BRIANA ameposti picha mbili ambazo zina amevaa miwani tofauti tofauti, alafu akauliza watu pale wachague kwamba ni picha ipi ambayo miwani ipi imempendeza, miwani ya kwanza au ya pili. Sasa huku katika comment section ni kwamba Harmonize amekuja amecomment hapa, ameandika kwamba "It's BRIANA, I have taken Harmonize phone and comment myself photo, I love you my woman." Yani amemaanisha kwamba yani Harmonize amecomment, yani page ya Harmonize hapa ina verified tick, ameandika kwamba mimi ni BRIANA. Yani Harmonize ameandika hivyo kwamba mimi ni BRIANA na nimechukua simu ya Harmonize kwa ajili ya kucomment katika picha yangu mimi mwenyewe kwamba nampenda sana mwanamke wangu. Na BRIANA naye pia akaja akacomment akaandika kwamba "This is Harmonize. I have taken BRIANA's phone to tell everyone how much I love her and she is my favorite person in the universe and she is so amazing. Wow." Afu akaweka emoji pale za makopakopa kulia na emoji ya tembo, akiwa anamaanisha kwamba yani BRIANA yeye amekuja ameandika kwamba mimi ni Harmonize na nimekuja hapa kucomment, nimechukua simu ya Harmonize, nimechukua simu ya BRIANA ili ni comment kwamba yeye ni mpenzi wa, ni mtu nimechukua simu ya Harmonize, nimechukua simu, mimi ni Harmonize, nimechukua simu ya BRIANA nije kucomment hapa kwamba yeye nimwambie kila mtu jinsi gani ninavyompenda na yeye ndiye mtu ambaye ninayempenda zaidi hapa duniani na ni mtu wa kipekee. So hicho ndo kitu ambacho wamefanya, yani wameigiza kama vile yani kila mtu amechukua simu ya mwenzie alafu akacomment katika picha hiyo hiyo moja akiwa anajitambulisha kwamba BRIANA, Harmonize yeye amempa simu BRIANA, BRIANA naye pia akachukua simu ya Harmonize alafu akacomment katika picha moja ya BRIANA kwamba kupitia page ya Harmonize BRIANA ametype comment na kupitia page ya BRIANA Harmonize ametype hiyo comment. So kama umeelewa nadhani utakuwa umeelewa, na kama imekuconfuse tulia, nitakuelezea zaidi. Lakini kitu hicho kimeshangaza watu wengi na kimewavutia watu wengi pia, wameona kama vile ni moja kati ya vitu ambavyo ni romantic sana, na nataka hapa nikusomee baadhi ya maoni ya wadau kuhusiana na hii situation, ambapo kuna comment nyingi sana hapa.
Comment hapa ni nyingi sana. Kwa mfano kuna page kwanza, kabla hatujaanza kwenye comment, kuna page hapa zimepost. Kwa mfano kuna page hapa anasema kwamba bwana sawa bwana, walimwengu sie yetu macho tu. Huyu anaitwa Sesi Mastori ameandika hivyo, lakini pia vile vile Tanzania Gossip amesema kwamba bwana yetu sisi ni macho, ameandika hivyo. Lakini pia vile vile kuna zinazo trend Bongo amesema bwana kina K na Sara kazi wanayo mwaka huu, yani akiwa anamaanisha kwamba wakina Kajala na Sara ambao ni my ex girlfriend wa Harmonize kazi wanayo mwaka huu hapa. Lakini pia vile vile maoni ya watu yamekuwa ni mengi, kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hiyo situation, ambapo huyu hapa anaitwa GQ Hambo amesema bwana ni Harmonize kwenye mwenye huo mwandiko inaonekana kabisa mgeni wa lugha. Huyu hapa pia Naira Charles One anasema kwamba bwana hiyo akaunti ya Harmonize ni yeye mwenyewe na sio BRIANA, angalia Kiingereza kwanza. France John One anasema bwana wewe na nani macho yako peke yako, ameandika hivyo. Kuna mwingine sawa sawa bwana, walimwengu si yetu ni macho. Kuna mtu mwingine hapa akaja katika page nyingine hii ya Tanzania Gossip, napo pia tumeona hapa kuna baadhi ya comment watu wamekuja kuweka kuhusiana na hiyo hiyo situation. Kwa mfano kuna hapa anaitwa Ami Totos amesema bwana Konde anawakilisha sio mchezo. Karotina amesema bwana kiukweli huyu demo anaonekana cheap sana, afadhali hata Sara alikuwa anajiheshimu kidogo. Huyu hapa anaitwa Alan 98 anasema bwana du, haya bwana. Huyu hapa anaitwa Gina Lazamam amesema kwamba bwana kweli kazi ipo. Huyu hapa anaitwa Hana Moyo 14 anasema kwamba bwana kaweka emoji nyingi sana za kucheka akasema no comment. So hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea, ni kwamba couple ya Harmonize bwana na BRIANA inazidi kutrend huko mitandaoni, na kitu ambacho kimewavutia watu wengi au kimewashangaza na kuwafurahisha watu wengi sana ni kuhusiana na dressing code ya BRIANA, yani vile vitu ambavyo BRIANA anavaa watu wengi sana vinaonekana kama vile vimekuwa vikiwaacha hoi, na watu wengi sana wamekuja kuzungumza. Kama unakumbuka vizuri, tulimzungumzia Abu Kibanga. Amekuja naye pia alikujaga akamsifia sana BRIANA the way anavyotembea, yani mikato ya BRIANA ilivyo ya Kinyamwezi, na Harmonize pia mambo yake na vitu vingine kama hivyo, akadai kwamba hivi vitu ambavyo anafanya Harmonize na BRIANA Sadala hajawahi, yani Diamond hajawahi kufanya hata na mpenzi wake hata mmoja. Yeye mwenyewe amemuita humo Sadala. Hebu msikilize hapa Abu Kibanga.
Yaani Konde hapo ndo anapowakalisha ndugu yangu. Yaani amenyonga, maana sio kupinda. Anakula mpepe. Huyo gashi anatembea naye mwenyewe anakula kichupi tu kibikini. Hayo mambo Sadala hajawahi kuyafanya. Hayo mambo Sadala hajawahi kuyafanya. Ah, Konde ndo wakati wako kweli ndugu yangu. Mambo kama Unyamwezini. Sadala hajawahi kutuonesha. Kama anaweza Sadala atuoneshe demo ambaye amevaa kama anavyovaa BRIANA.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.